Kweli, wakati mnaweka madirisha kwa hii madirisha mtabandikwa majina. Bwana Yesu atukuzwe. Wana ambaye atawabandika ni wale tuliomba pamoja nao, ni wale tulioambia wakapata miujiza, ni wao wao wanayejua siri ndio watawapiga vita, lakini isiwasumbue. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana walidani hakuna mahali mnaenda, wakadani tu mnaenda hapa. Vile waliona mnaenda mahali, ikabidi roho ya Yuda ikawaingia, lakini isiwasumbue. Wakiwafungia hizi milango, Mungu atafungua hizi milango. Wakiwakataa pande hii, mtapokelewa pande hii. Bwana Yesu atukuzwe. Mkikataliwa pande hii, watawapokea pande hii. Bwana Yesu atukuzwe. Waliponipiga vita, nilipoenda Nairobi, si nilipokelewa?
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka kuwatia nguvu, msiangalie maneno ya wanadamu, maana wanadamu walio na roho ya umaskini, wakati hataona mnafanikiwa, wataanza vita na nyinyi. Bwana Yesu atukuzwe. Wakiona Mungu ameanza kuwainua, mama, vile unaenda kutoka kwa hiyo landi, kuwa tayari kukataliwa na marafiki, kuwa tayari kusema na marafiki, kuwa tayari kuitwa kahaba, kuwa tayari kuitwa unachukua ume watu, kuwa tayari kuitwa mchawi. Lakini utakapoona hayo maneno, jua Mungu anataka kukuinua level lingine. Mungu akitaka kubariki, lazima aondoe watu wanayekukula kisiri. Lazima wataropoka, lazima wataongea, lazima watakukataa, lakini hapo ndio unaenda kubarikiwa. Walimfukuza. Kuna mtu mmoja katika Biblia, kitabu cha Waamuzi, tutajisomea kule Waamuzi 11. Kuna mtu aliitwa Yefta. Yefta walifukuza Yefta, wakaambia Yefta, toka hapo, wewe ni mtoto wa malaya, toka hapo. Wakamfukuza Yefta, akaenda kuchangamana na watu wa Balaguli. Lakini siku moja kulikuwa na vita kwa hiyo mji, ilibidi wamwite Yefta. Akasema, si mlinifukuza? Mama mmoja nilimwombea hapa, alikuwa hapati mtoto, akazaa, akakuwa wa kwanza kunipiga vita. Juzi alinipigia simu, nikamwambia tafuta pasta wako. Mwingine akanipigia nikamwambia tafuta Pastor James akuombee. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kusema hivi, heri muwe peke yenu. Danieli akatupwa katika tundu la simba, alikuwa peke yake. Si ati walimtupa kwa sababu Danieli alikuwa ni mbaya, hapana. Kwa sababu Danieli anampenda Mungu, kwa sababu Mungu wa Danieli anampigania kila siku, kwa sababu Mungu wa Danieli anambariki Danieli kila siku. Wakaingiza wivu, wakataka kumuua Danieli, lakini Mungu akamwokoa. Hata watu wakukatae, wakuongea vibaya, usiwarudishie vibaya. Wewe wapende, watende mema, lakini baki tu kwao. Oriena mwanaume ndi mulamu. Yes, usiwape muda wako. Bwana Yesu tukuzwe. Usiwape muda wako, usiwaambie siri yako tena. Nilipokuwa katika hii mji, nilikuwa nienda Marekani. Bwana Yesu tukuzwe. Nilikuwa nienda Marekani, lakini wale niliokuwa nao kumbe walisikia wivu. Bwana Yesu tukuzwe. Wakatoka kama Yuda kwenda kusaliti. Usiambie mtu siri yako. Siri ni madhabahu. Siri ni madhabahu. Siri ni madhabahu. Nilitamani siku moja nikasema ya kwamba nilitamani tujenge nyumba hapa, tafute mtu akuwa anaishi hapa kanisani. Mama, tukijenga nyumba hapa kanisani, unaishi hapa kanisani badala ya kuishi kwa landi.
Ndio, Pastor.
Unaishi hapa kanisani?
Ndio.
Bwana tukuzwe. Baba, si unisaidie mwakazi kupata mabati kama tano tujenge mama nyumba hapa kanisani. Na Mungu akubariki, si ndio? Mnaweza kujenga nyumba tayari pale?
Yeah.
Mabati ndio hakuna, si ndio?
Yeah.
Tuende tuangalie nyumba alafu tujue tunafanya. Mama ukae hapo uko unasaidia pasa kupanguza hayo madhabahu. Saidia na kina na mama kanisa.
Asante.
Bwana tukuzwe.
Amen.
Hizi milango inabidi muone. Niliwaambia wachawi wanakujenga baba. Niliwaambia wachawi wanakuja hapa wanacheza kwa hii nyumba kwa hii hapa ndani. Tutafute fence tuweke fence pande hii. Alafu tunapokuja kupiga kanisa plaster, watu wakae hapo wakuwa na mabudu Mungu mahali hapa. Bwana tukuzwe.
Amen.
Wao wanamwabudu Mungu mahali hapa.
Tulisema ya kwamba kanisa inabidi kuwe na uniform. Mlishona hiyo uniform kweli?
We are on a process.
Mwanzo tukuzwe.
Amen.
Hata leo tu ni vile sikujua leo nitahubiri huku Jumaa. Nilikuwa nimekuja tu huduma. Sikujua kama leo nitahubiri ibada pande hii. Lakini sisi Nairobi tuna joo zetu. Tunataka mama washone ile uniform zao. Tukue watu ambao sio watu wa mataifa. Mwanzo tukuzwe mama. Nataka nikikuja Jumapili ambayo inakuja nikupate ukiwa katika uniform. Uniform yetu ni purple. Alafu nyinyi huko ni kama ile mnaonanga ile hasara. Huko nyinyi mtashona ikue itakuwa ni yellow, sawa? Unajua ile hasara? Linda atakuonyesha ile hasara inakuwa. Unajua ile hasara inakuwa? Huko iko ni purple, alafu hapa iko yellow, sawa? Watumishi wa Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu, kama mchastani pastor. Sasa ni pastor wenu wako wapi?
Ni kama kuna shughuli anafanya because of tomorrow.
Mwanzo tukuzwe.
Amen.
So mke wa mchungaji, nataka sitaki nikuone na hizo nguo tena siku nyingine. Mwanzo tukuzwe. Sitaki nikuone na hizo nguo tena siku nyingine. Nataka tukupate ukiwa unavaa nguo yako inakuwa aje? Yako pia ni purple, lakini hapa hivi ni white. Sawa? Na isikuwe ile nguo ile ya kufinya mwili, nguo iachilie mwili, nguo ya utumishi, maana wewe ni mama.
Yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mchungaji, nafikiria angalia YouTube, utaona yangu.
Yes.
Utaona yetu vile zinakuwa ni ile joy ile ya white, alafu ina purple pande hii. Wamama wote wa kanisa, kama wewe si mtendakazi, tunashona uniform ambayo ni purple yote. Lakini huku nyuma, sijui niseme, unajua? Nisaidie kitambaa. Huku nyuma ni kama hiyo ya Sara, but inakuja kitu kama hiyo. Umeelewa? Umeelewa? Inakuja inaachilia, si sawa? Inakuja kuanzia hapa inaachilia. So hiyo ndio nguo nzuri uweze na nayo kufa kutembea na huko nje kwa shughuli. So na inakuja inafika huku chini. Mshone kitu kanafika huku kama kana kushika. Mwanzo tukuze.
Amen.
Ili tukija kwa crusade, nafikiri namaliza mahubiri yetu. Tukija kwa crusade, crusade ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, si ndio?
Yes.
Na before crusade, nataka tukuje mkesha mwingine mkubwa sana pande hii. Nafikiria sio Friday ili inakuja chini ile. Tutakuwa hapa mkesha kubwa sana hiyo Friday. Na hiyo mkesha pastor, mimi nasema hivi. Hiyo mkesha tunaanza Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday hadi Sunday. Ni mafundisho tu. Na mkesha inakuwa Friday na kila siku inakuwa mkesha mpaka saa 6 tunanyamaza. Nataka tukuwe na mafundisho ili tuweze kufundisha hawa wachungaji. Wachungaji, tutakuwa na mafundisho ya kuweza kuwafundisha. Bwana tukuzwe.
Amen.
Tutakuwa na mafundisho. Sasa Mungu ametubariki na gari ya kutembea. Tutakuja tena, basi inakuja.
Tena basi nakuja.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunataka tupate watumishi wengi. Kwa hii nyumba mimi ningependa kusema ya kwamba mimi ningeomba mke wa mchungaji. Nataka kusemezana sana, zima hiyo kamera kidogo. Zima hiyo kamera kidogo. Sasa nataka kusemezana sana watoto sasa hata sitaki hizo microphone tena.